Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji wa Bongo Shaz TV. Karibu tena katika habari kubwa zilizotokea duniani. Afisa mkuu wa utawala wa Hamas alikuwa ni miongoni mwa watu wanne waliouawa katika shambulio la anga la Israeli lililofanyika katika shule moja katika mji wa Gaza. Duru za Palestina zinasema. Afisa mmoja wa eneo hilo ameiambia BBC kwamba Ehab Al-Ghussein aliteuliwa kusimamia masuala ya serikali ya Hamas katika mji wa Gaza na kaskazini mwa Gaza miezi mitatu iliyopita. Jeshi la Israeli linasema kuwa lilifanya shambulizi hilo katika eneo hilo au katika eneo la jengo la shule katika mji wa Gaza, ambapo linasema magaidi walikuwa wakiendesha shughuli zao za kujificha na eneo hilo. Linasema kwamba lilichukua hatua hiyo ili kupunguza hatari ya kuwazuru raia. Walioshuhudia wanasema shambulio hilo lililenga shule hiyo karibu na kanisa la Holy Family magharibi mwa mji wa Gaza. Idadi kubwa ya watu waliokuwa wamejificha katika jengo hilo, BBC inafahamu. Shambulio hilo la anga ulilenga vyumba viwili vya darasa kwenye ghorofa ya chini, hivyo ndivyo alivyosema. Ehab Al-Ghussein aliwahi kuwa naibu waziri katika utawala wa Hamas na kabla ya hapo alikuwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Kifo chake hakichukuliwi kuwa pigo kwa Hamas kijeshi, lakini alichukuliwa kuwa mtu muhimu katika utawala wa Hamas. Endelea kuwa karibu na Bongo Shaz TV kwa habari nyingine kubwa zinazoweza kutokea duniani.